Asante msemaji wetu Ally Kamwe. Shukran pia CEO wa Yanga Andre Mtine pamoja na mganga mkuu wa mkoa Dr. Rashid Mfaume. Sisi kama klabu ya Yanga tuna furaha kubwa kupata fursa hii ya kushirikiana na serikali ya mkoa. Inatupa imani kubwa kwamba sisi kama taasisi, serikali inatutambua na inatambua nguvu tuliokuwa nayo au ushawishi tuliokuwa nao kwenye jamii. Kama wote tunavyofahamu, klabu ya Yanga ina mfumo wake wa matawi ambapo matawi haya yapo katika mitaa yetu kote Tanzania na Dar es Salaam ikiwa ni kinara kabisa wa matawi haya. Kwenye matawi kuna viongozi, kuna washabiki, wanachama na wapenzi. Na kupitia mtandao huu wa matawi, sisi kama klabu tumejipanga kuwafikia huko mashabiki wetu walipo na wao kuwapa ujumbe huu, kuwa mabalozi wa kufikisha ujumbe huu mahususi wa serikali kwenye kaya zao, kwenye mitaa yao na vitongoji vyao, kwa sababu tunaamini na tunaelewa hivyo, kila mwanachama ana familia, ni mwanafamilia. Yeye akipata kulielewa vizuri somo hili atakuwa ni balozi wa kwanza kwenye familia yake, kwa sababu haitoshi mtu mmoja peke yako wewe ukaelewa na kuhamasika na ukazingatia taratibu za usafi, lakini wanaokuzunguka katika level ya chini kabisa ya familia wakawa sio watekelezaji wa jambo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa mganga mkuu, tunaomba utupelekee salamu hizi kwa mkuu wa mkoa kwamba sisi tutaibeba kazi hii kwa ustadi kabisa, kwa sababu tunafahamu na tuna appreciate kwamba afya za wanachama wetu, afya za jamii pia ni uhai wa klabu. Leo hii tunakwenda kucheza mchezo, tutakwenda kucheza mchezo wa nusu fainali ya kihistoria kabisa. Kama watu wa Dar es Salaam wanaumwa, ina maana tutapata washabiki pale uwanjani. Kwa pia ni katika interest yetu sisi kama klabu kuona kwamba jamii ya Dar es Salaam na jamii nzima wa Tanzania wanakuwa na afya njema, na tunafahamu kwamba michezo kupitia vilabu vyetu ina nafasi kubwa katika kufikisha mambo muhimu ya jamii. Kwa sisi kuelekea wiki hii tuna program zetu kama mnavyofahamu, ndugu zangu waandishi, tumekuwa tukifanya program za hamasa mbalimbali kuelekea katika michezo yetu, na wakati huu pia tutafanya hivyo. Kwa hiyo tutaunganisha kwa pamoja program zetu za hamasa pamoja na program hii au kufikisha ujumbe huu wa serikali kule kwenye mitaa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia viongozi wote wa matawi, viongozi wa kanda na viongozi wa matawi watusubiri huko, tunakuja katika maeneo yao, tunakuja na ujumbe wa namna mbili. Kwanza ujumbe huu mahususi wa serikali kwa maana ya kupeana habari na kupeana kitaalamu zaidi, kwa sababu ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ina wataalamu wake ambao mambo haya watayaeleza kinagaubaga ni namna hatua gani zichukuliwe ili kuweza kuweka mazingira yetu safi, ili kuweza kujikinga na magonjwa haya ambayo ameyaelezea. Kwa hiyo tutawafikia huku tukiendelea kuhamasishana kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mganga Mkuu, sisi siku ya Jumapili kawaida huwa tunaanza na program ya kufanya mazoezi kwa pamoja. Kwa hiyo tutatumia pia platform hiyo tunapokutana pale makao makuu ya klabu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja, na huwa tunakaa na tunazungumza mambo mbalimbali. Basi tutaialika pia na ofisi yako na wataalamu wako watafika pale kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini sio hamasa peke yake, na maelekezo yale ya kitaalamu namna gani ya kufanya. Maana baada ya hapo sasa tutakuja katika matawi na mitaa ambako matawi yetu yapo, kutumia ushawishi wa watu wetu kule ili nao wakawe mabalozi katika maeneo yao. Na nikuhakikishie tu kwamba wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga ni wanajamii wazuri. Kwa hiyo katika hilo watalipokea kama vile ambavyo walilipokea lile la Uviko 19, wakahamasisha uchanjaji, na tulipata mrejesho mzuri pia kutoka kwa wenzetu wa UNICEF kwamba tulifanya kazi nzuri. Kwa na hivi na hili pia itakuwa hali tofauti, tutafanya pia kazi nzuri kwa sababu zile matawi yetu kwa namna moja au nyingine yanatusikiliza vizuri na wanachama wetu ni wasikivu na hili jambo lina faida kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii tu kusema kwamba tunakuja huko mtaani, lakini tunakuja na ujumbe huu ambao ni kwa ajili ya jamii nzima. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani na nimrudishie ndugu yangu pale Ally Kamwe aendelee na kutufahamisha program nyingine. Asante.